Kama tunavyoona Mheshimiwa mgeni rasmi, staili yao ya mavazi kama tunavyoona, hao ni wadudu wenyewe wakiongozwa na kiongozi wao Joseph Goodluck Kileo ambaye ndio kiongozi wao. Karinga, karibu.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa wanaitwa wadudu. Zamani walikuwa watu wanatafsiri kwamba ni watu wabaya, lakini tangu walivyokuja Mheshimiwa Paul Christian Makonda wamepata ubatizo, sasa wanaitwa wadudu wasioumiza, wadudu wasiong'ata, ni wadudu salama kabisa, vijana shupavu wanaofanya kazi. Na sasa hivi Mheshimiwa mkuu wa mkoa amewadhamini, wanaenda kutoa wimbo wao studio, na jana waliimba mmoja na leo walikuwa natamani kupata nafasi, lakini kwa sababu walichelewa, basi tutawapa siku nyingine. Asante sana. Naomba sasa wadudu tuendelee kwenda. Naomba tuwashangilie kwa makofi na vigelegele vingi wadudu wasiong'ata, wadudu wasioumiza. Wamevaa viatu vya aina mbalimbali, maseneo. Kuna kiatu kimoja pale kinaitwa.
Pikipiki tafadhali, tunaomba na ninyi muanze kuingia. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hawa wanaitwa wadudu na wamebeba zawadi yao, lakini tuliambiwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ataweka utaratibu wa kupokea hiyo zawadi. Kwa hiyo tunaomba mkatulie pale mlipokuwa na baadaye mtapata utaratibu mzuri wa namna ya hiyo zawadi. Na zawadi hiyo inapokelewa, inapewa maelekezo pale. Ehe. Nia yao ni kuifikisha hiyo zawadi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Makofi, tuwapigie makofi wanaondoka. Mheshimiwa Makamu wa Rais, huu ni mkakati wa kuyashirikisha makundi yote katika kuchangia katika utangaza utalii hapa Arusha na masuala mengine ya kimaendeleo. Boda boda tafadhali karibuni. Boda boda tafadhali karibuni. Jiji la Arusha linapambwa na shughuli nyingi za kiuchumi na kila kundi linatakiwa lishiriki kwa namna moja au nyingine. Wadudu wengine nao wanaingia na hawa wako na pikipiki zao. Wadudu hawa wamegawanyika katika makundi tofauti. Wengine ni madereva wa bodaboda, wengine wanafanya shughuli mbalimbali, na hawa ni wadudu wasioumiza. Sasa wanaingia uwanjani, wanapita. Mheshimiwa Makamu wa Rais, watalii wanahitaji usafiri wa bodaboda, utalii wa ndani unahitaji kutangazwa na bodaboda, utalii wa ndani unahitaji kutangazwa na Watanzania wote, wakiwemo vijana kwenye makundi mbalimbali. Na kazi hii imeanza kufanyika hapa mkoani Arusha, ambapo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tayari amekaa na makundi haya na amewaelekeza, wamekubaliana. Hawa ni wadudu wasioumiza, lakini wanafanya kazi muhimu ya kuendeleza taifa letu katika nyanja mbalimbali. Wamejiajiri katika eneo la bodaboda, wanajitafutia kipato kwa njia halali, wanasaidia kutangaza utalii, wanamuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante sana.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako hawa ni wadudu ambao wapo katika sekta ya usafirishaji upande wa boda boda. Hawa ni wadudu wasioumiza, ni wanachukua abiria kwa bei nafuu kabisa, lakini vile vile wanatuwaisha katika sehemu mbalimbali. Sisi wafanyakazi sio wote tuna vyombo vya usafiri, lakini hawa wadudu wanaojihusisha na bodaboda wanatufikisha kazini mapema sana ili tuendelee kujenga taifa letu kwa wakati. Asante sana bodaboda, asante wadudu wasioumiza kutoka mkoa wa Arusha. Hawa ni wadudu waliopata ubatizo wa maji mengi, wadudu wasioumiza. Mpaka sasa hivi kuna kila mmoja anakwambia mimi na bodaboda wangu au na mdudu wangu. Ukisikia mtu anakwambia na mdudu wake, basi ujue ni bodaboda wa Arusha, bodaboda asiyeumiza. Asante sana bodaboda Arusha, kazi inaendelea. Arusha oye! Wadudu oye! Mei Mosi safi! Wafanyakazi juu! Asante sana. Naomba tuache msafara uweze kupita sasa. Naomba geti lile lifunguliwe, wadudu waweze kutoka. Geti lifunguliwe, wadudu waweze kutoka, ili baadaye tuweze kupisha msafara mwingine wa magari.
Asante. Tunaomba tuwaruhusu wenzetu wadudu hapo getini watoke, lakini tunawaomba wafanyakazi ambao wameandaliwa kwa zawadi mbalimbali.